Nimepata faida gani zaidi ya kusoma soma kwako kwa kujifanya unajua kusoma? Matokeo yake umeachika. Umeshindwa kutaka kuilinda ndoa yako.
Kwani ndo amekwambia mimi nimeachika?
Hakuna hata siku moja mimi nimetoka hapa nikaenda kulewa na watoto. Au nimetoka nikarudi hapa watoto wakajua mzee amerudi amelewa hapa. Sawa? Halafu na huyo unayemuongelea kwamba hayupo ndani, mbona wakati mimi niko kwa balcony pale niliona gari lake chini?
Ha? Kwa hiyo nikichezewa mimi ndo nitakuwa kwanza kuchezewa? Wala hata sitakuwa kwanza kuchezewa. Mamangu mwenyewe amechezewa vile vile. Au huyu mama ana wanaume pale nyumbani? Ana mwanaume nyumbani anayekaa naye pale?
Nyumbani kwangu mnapofanya danguro. Eh? Eh?
Kwa heri bibi, naondoka.
Tena.
Nakuachia hao wachawi wako hao hapa. Mimi naenda zangu ndugu yangu.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Hakuna shaka. Nakushukuru sana. Samahani, nitakupigia baadaye kidogo. Umemtoa wapi huyu?
Tumetoka nyumbani kwako.
Nakuuliza kwa sababu jana hakulala nyumbani huyu.
Amelala nyumbani kwangu.
Akilala nyumbani kwako ndo anizimie simu?
Mama, simu ilizima chaji.
Randu, kwani hukunipigia na kunieleza kama wewe amelala kwako?
Mama, hata Uncle Randu mwenyewe alikuwa hajui kama niko pale. Yeye mwenyewe kaniona tu asubuhi wakati mimi natoka.
Umeamua kuwa kiraka, sio? Pumbavu wewe.
Na hiyo hela ya chakula
Hii hapa.
au iweke. Hiyo hela itatumika kwa matumizi mengine. Hela ya chakula cha leo atatoa Tiara.
Tiara, kwa nini nitoe hela matumizi ya chakula? Na kati hela umepewa. Chukua hiyo hela utumie matumizi ya chakula.
Kama hujasikia nilichokiongea, nimesema hivi, hiyo pesa babako airudishe, itatumika kwa matumizi mengine. Pesa ya chakula utatoa wewe. Pesa unatumiwa alafu hutaki kuitoa.
Mama, aliyewaambia amenitumia pesa ndo atakayewapa hela chakula. Mimi sitoi hata shilingi 100 kununua chakula.
Unatumiwa hela zetu alafu hutaki.
Hebu nyamaza huko, funga bakuli lako. Unatumia ndio mtoto nini? Unaongea nini wewe mtoto? Unaongea nini wakati wakubwa wanaongea? Sikilizeni, sitoi hela yoyote ya chakula. Kwa hiyo mwambieni aliyowatumia, alionitumia mimi awatumie na nyie hela ya chakula. Mimi sitoi. Mnashindwa kumfundisha mtoto adabu.
Alafu koma. Tena anasema koma. Aliyekwambia hana adabu ni nani? Aliyekwambia huyu mtoto hana adabu ni nani?
Wewe mama unaona ni sawa? Mtoto mdogo kujibishana na wakubwa? Unaona ni sawa hicho kitu anachokifanya?
Kwanza ondoka kwetu.
Unasemaje? Kwa nyumbani gani sasa?
Kwa nyumba gani? Hiyo hiyo unayoing'ang'ania.
Kwema. Kwema.
Umetuma wewe kumbe?
Mom and dad? Mom and dad wako busy. Wako busy? Vipi wewe? How are you doing? Mimi niko poa.
Nilikwambia kama hutojiheshimu, hakuna mwanamume anaweza kaheshimu hisia zako.
Jamani, hebu tufunge hii chapter kwanza.
Tufunge chapter kwa sababu namwongelea kijana wako ku take advantage kwa mtoto wangu.
Na ndio maana sijawahi kuongelea mahusiano yao hata siku moja.
Ndio maana watoto wamekosa mwongozo wa kuheshimu hisia za watoto wa wenzao.
Sikujua kama utanitusi kiasi hicho.
Ukweli mchungu, sio Randu?
Ni sawa. Asante sana.
Unaona? Unaona mkeo ananipigia? Halo.
Nisikilize Irene, huyo mwanao aache ukahaba kama mama yake. Randu nilikuachia, lakini siwezi kumwacha mwanangu James adanganywe na huyo kahaba.
Msikie Randu. Haya ndio kwa unayatengeneza, ndio kwa unayataka, sio? Haya ndio kwa unayataka Randu. Sasa kwa taarifa yako, kamwambie mke wako simuogopi.
Irene, ukiwa na mtoto basi hujue atakosea tu. Na wewe pia utakosana na wazazi wengine kwa sababu ya huyo mtoto wako. Na itakuwa ni jukumu lako sasa wewe kujua unakabiliana nalo vipi hilo jambo.
Wewe ndio unampa kichwa yule binti. Na kwa taarifa yako, huna mke wewe. Amekukalia ufurukuti wala uhemi.
Unajua inabidi uwe na akili nyingi sana ndio uweze kujua maisha yangu mimi na Bia. Kwa nini yeye anajua mimi natoka nawe hajawahi kuja hapa hata siku moja kufanya fujo au kukupigia simu na kukuongelesha vibaya kwenye simu juu ya mapenzi yetu mimi na wewe? Utajipasua bure hicho kichwa chako kwa wivu wewe. Kwa heri.
Mimi nashindwa kuelewa kwa nini hawaelewi, au tunafanya nao kila
Okay, nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye. Hi baby. Maskini. Ndo nimeingia sasa hivi mwanangu. Yaani nimechoka hapa, nimevurugwa leo, we acha. Pole mama, pole. Basi angeenda kupumzika, nenda kapumzike mama. Sawa? Eh? Haya, nenda kapumzike, baadaye nitakuletea vitamtamu eh?
Asante. Karibu. Basi mimi nakuaga.
Nashukuru sana kwa kumchukua mtoto hospitali.
Usijali.
Asante. Haya.
Ma, situshange hili swala tukalimaliza. Sasa nini kimekupeleka kwenye ofisi za watu? Ulienda kufuata nini?
Na wewe kilichokutoa ofisini umemaliza kazi au umekuja kwa ajili ya hili jambo? Na ulipolisikia hili jambo, wewe ulisema nini? Unajua James, wakati mwingine huwa nakuona uko very smart. Pengine mpaka na ku overrate hivi, lakini kumbe humu kichwani hamna kitu, amejaa madudu matupu.
Mzee vipi? Mbona unaonekana kama hauko sawa?
Mimi niko sawa kabisa. Nimetulia tu hapa naangalia mazingira yanavyoendelea huko.
Unajua nimekufahamu si muda mrefu sana, lakini wewe ni kama babangu. Kama kuna shida tunaweza tukazungumza mzee, na mimi nikashauri.
Ni sawa. Unajua nina kijana wangu mkubwa ambaye anapendana na Suzi. Lakini mke wangu hamtaki huyo Suzi hata kumsikia jina lake.
Lakini mbona mimi naona Suzi yuko sawa tu?
Yana hata mimi ninavyomjua Suzi ni tofauti na ninavyomuona mke wangu. Suzi yuko vizuri sana kiakili na ana utu sana yule binti.
Basi jaribu kuzungumza na mama ili umshauri.
Hey. Hii vita siyo ya leo ujue.
Ama kweli safari ni hatua.
Ni kweli. Ni kweli. Lakini na hata wewe unafaa kuwa smart. Maana ukimchezea Jasmine, mziki wa yule mama nitakuacha uucheze mwenyewe. Mimi sitaingia uwanjani. Sijali, nakutania tu.
Haya mzee, simu yako ilikuwa inaita hapo.
Achana naye.
Niletee zile faili ni kufanyia quotation.
Hata hivyo kuna michoro miwili unatakiwa imalize leo. Sasa sijui kama itawezekana kweli.
Lazima tumalize leo kwa sababu kesho sitokuwepo mimi.
Oh. Okay. Ni sawa.
Hiyo simu ndio nakuletea makasiriko?
Hali. Hebu achana na mimi.
Samahani.
Jasmine alikupa ujumbe wangu?
Hapana.
Hajakwambia kitu chochote alipokuja kuchukua?
Mimi aliniambia tu kwamba wewe umemwambia kwamba mimi nimekwambia mpenzi wangu anaitwa Bida.
Hilo tu?
Ndio.
Ni sawa.
Kwani labda kuna ujumbe wowote?
Nitamkumbusha tu.
Okay. Inahusu mapenzi?
Hapana, ila nitamkumbusha.
Haya. Hello?
Poa, uko wapi?
Niko ofisini.
Please, toka huko sasa hivi.
Ah, okay. So, muda wa kazi umeisha. Inabidi nitoke sasa.
Jasmine ndo amekwambia uondoke?
Kwa nini?
Kwa sababu nimesikia.
Ndio.
Are you guys dating?
Kwa hiyo kumbe wewe na mama mliachana muda mrefu eh?
Ni muda mrefu sana tumezeeka pamoja, lakini sio kwenye ndoa,
Sasa mbona ukuamua kuondoka na tengane naye ili ufanye maisha yako mwenyewe?
kwa sababu sikutaka nyinyi mkose malezi ya baba na mama.
Ila baba wewe ni msiri sana.
Yeah. Kitu ambacho nilikuwa nasubiri ilikuwa ni ndoa zenu, na baada ya hapo sasa mimi ndo nianze maisha yangu, nikaanze maisha yangu mapya huko.
Samahani, lakini kwa nini wewe na mama mlitengana?
James, kama utaoa wewe kwanza, basi nitakueleza siku ya harusi ya Jasmine. Na kama ataolewa Jasmine kwanza, basi nitakueleza siku ya harusi yako wewe. Ah, disco limeshaingia Masai.
Hivi wewe haya maneno tunamwambia huyu, unataka nichukulie Jess?
Lakini wewe kwa nini Watu wanapoongea kila mara unajua nao uko sahihi, lakini watu wakikuongelea wewe kidogo unasema watu wanakukosea heshima.
Umenikosea ndio.
Na wewe yale ulikuwa ukiongea yote kuhusu mimi kule na kule ofisini kwa Irene, unahisi kwamba ilikuwa ni sahihi?
Mimi nilikuwa nasema tu tabia zako basi.
Na mimi umesikia nimekutaja wewe, si nimesema Masai hapa.
Haya, haya tutayamaliza tu.
Lakini kuna siku nitakuja kukufanya kitu kibaya sana wewe. Utakuja kujutia.
Baba, hapana, tusifike huko.
Nimechoka. Nasema kwa Mungu, yani nimechoka kabisa. Yani miaka mitatu wewe umekuwa na mwanamume mwingine. Umeshawahi kunisikia mimi nikikulalamikia au nikikusemea kwa watoto wako hawa? Au muda wote ule ambao tulikuwa tumegawana vitanda kule ndani? Kwa maana unataka kuniambia wewe haujawahi kuwa na mwanaume mwingine? Au kwa sababu unaona nimekukalia kimya tu? Unaona kwa sababu sikufuatilii, si ndio? Acha upumbavu wako bwana.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati,